Katika watu watatu au wawili wa kwanza wakati Hersi anajiingiza kwenye Yanga, hata hajapewa urais wa Yanga, mimi nilikuwa kwenye top 3 ya watu wa awali nikiwa kituo cha mwanzo ambacho nilikuwa nafanya kazi. Na nilienda naye, aliniambia tusiongelee mpira, tuongelee investment, uwekezaji, matunda ya uwekezaji, faida za uwekezaji. Hapa naeleweka?
Unaeleweka vizuri.
Moja kati ya vitu ambavyo aliniambia, kwa sababu niliulizia pia project ya kumchukua Senzo kutoka Simba, alivyoachana na Simba, sorry, wakamchukua wao, ni nini waliona?
Ndio.
Kumchukua Haji Manara, ni nini waliona? Bado jambo lingine nikauliza kuhusiana na yeye kwenda Uhispania kujifunza structure za uendeshaji wa klabu na vitu kama hivyo. Nakumbuka alikuwa anaenda kwenye mafunzo.
Ndio.
Yote haya niliuliza. Mwisho nikaja sasa kwenye pitch. Okay, structure mmepewa, mchoro umechorwa na Senzo, wenzenu wamenufaika naye miaka 4 ubingwa consecutively, wamekula zawadi nyingi, ma top scorer na mambo kama hayo. Wewe unaamini achievement yako, malengo yako ni yapi? Akaniambia Simba wamenufaika kwa short term plan, lakini hawakuandaa, hawakuwa na muendelezo na long term plan. Naweza kuexplain hiyo ili nieleweke kwa faida ya mtazamaji wa Matole Bongo pamoja na Sports Point. Long term plan ni Simba ambayo ilikuwa na wale kina Rashidi Juma, Miraji Athumani Sheva, walikuja kina Sako, waliletwa kina Duncan Nyoni, aliletwa Banda kutoka Malawi. Unaona ile ilikuwa ni long term plan. Israel Mwenda, unamwona huyu Israeli huyu, hii ilikuwa ni long term plan.
Ndio.
Lakini short term plan ndo ile ambayo kina Erasto Nyoni, kina James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Pascal Serge Wawa, Meddie Kagere, umeelewa, Chama Clatous, umeelewa vizuri eh? Haruna Niyonzima, Fabregas, kwa sababu hao wote walikuwa tayari washakuwa kwenye prime. We good.
Ndio.
Hii ilikuwa ni short term plan ambayo ilimachua. Mugalu aliletwa, John Raphael Bocco, Aishi Manula. Hii yote hii ilikuwa ni short term plan na ilimachua directly ikatoa matokeo bingwa mara 4. Long term plan waliona haiwezi kwa sababu haikuingia on time. Yaani ilitakiwa hivi, yaani muingizo wa wachezaji usiingie wakati watu washachoka, kwamba mtoe huyo kazeeka huyo. Yaani wakati hivi hivi Khalid Aucho hivi watu wanaamnaye, oh, namwachia. Sasa hii ananiambia ndo Khalid yuko njiani, nawasiliana naye yuko Misri, hajafika. Na aliniambia huyu ni short term plan, akinipa miaka miwili mitatu inanitosha. Kwa Khalid kutoa miaka 4 ni bonus kwa Yanga. It was a short term plan. Kwa hata Chama walivyoletwa short term plan,
Hawana hasara.
hawana cha kupoteza wao, walishaangalia kule. Hivi saa hii hapa ule Mudathiri ni short term plan, huwezi kumfanya long term plan. Ana miaka yake mitatu minne hapa ya kukupa ya mwisho. Yaani ndo sasa ndo Khalid Aucho sasa alivyokuja, ndo sasa hivi sasa Mudathiri mwakani akishindwa wala umlaumu. Lakini sasa kina nani utawapata wenye ngazi ya Afrika, si ndio? Watakaoweza kuwa na umri wa miaka 26 mpaka 22, ndio wao unaona wanaletwa. Pacome utasema ni long term plan?
Hapana.
No. Ana miaka yake miwili mitatu atakupa, kwa sababu tu ana arts, yani hiyo sanaa ya mpira anayo, ataweza kuwa na hizo skills, lakini energy hawezi kuwa nayo. Kwa unaona kina Mzize, Mzize alikuwa anazomewa na watu wa Yanga. Yanga walimvumilia. Mzize alikuwa anacheza, Musonda yuko nje. Wewe ulikuwa unaweza kumuelewa kocha au Yanga ulikuwa unaweza kuwaelewa?
Ni ngumu.
Kwa Dennis Nkane, kuna yule Ambundo alishindwa kuvumilia. Unamkumbuka Ambundo alikujaga?
Namkumbuka Dennis Dickson Ambundo.
Ehe, yule kwa sababu tayari alishakuwa kule star Dodoma Jiji, ilikuwa ni ngumu kuja huku kuvumilia hao amalize kina Azizi. Lakini Dennis Nkane hawasumbui Yanga, Kibwana Shomari hawasumbui Yanga, Kibabage hawasumbui Yanga. Sijui kama nimeeleweka.
Umeeleweka.
Yani watu wanavumilia, wanasubiri. Wewe Andambwile umeshakusikia malalamiko yake?
Sijawahi sikia.
Lakini potential sio potential.
Potential.
Na waliamini mguu wake wa kushoto ni lulu.
Ana height mrefu, body kubwa, mguu wa kushoto, eneo la kati anacheza la kukaba, potential. Kwa wao ameniaminisha kwamba wao wanafikiria zaidi long term plan, wakati hizi short term plan wanaendelea kuzimanage, wanaingiza humu humu taratibu taratibu. Kwa sababu mtu kama Israel Mwenda mwakana anakuofa kucheza kikosi cha kwanza, utakataa? Israel Mwenda sikaonesha vizuri msimu ulioisha. Kwa akiwa na muendelezo yule anakupa ofa kwamba mimi bado nitakupa kitu gani zaidi. Kwa hiyo nadhani umenielewa jibu langu nilokuambia.
Ndio.
Wale hawakuletwa kwa fashion, waliletwa kwa plan, na ndio maana unaona wale kaachiwa Aucho alafu Andambwile yupo. Wewe umemuelewa, wewe ndo kaelewa hiyo.
Ni ngumu kuelewa.
Yaani unamwachaje mtu kama Khalid Aucho? Lakini sasa ndo wanasema kinyume yake, a good dancer knows how to leave away or when to leave the stage, right? Kwamba dansa mzuri anajua muda gani ni sahihi kuondoka kwenye jukwaa. Na sasa sio tu yeye, hata wewe mwenye jukwaa unatakiwa ujue muda gani sahihi wa kumuondoa dansa wako.
Ni muda sahihi wa Khalid Aucho kuachana na Young Africans.
Ilikuwa yeye pia tayari alishasema kwamba nitaomba nikachukue hiyo hela huko, then atarejea. Akirejea wao walimpa ofa kuwa kocha,
Khalid Aucho.
ataingia kwenye benchi la ufundi, aidha kocha msaidizi au technical director. Khalid ana mafunzo mazuri kabisa hapa, yuko vizuri na ashapata vyeti vyake, yuko vizuri tu. Sema sasa yeye amesema bado ni nahodha wa Uganda, the Cranes. Sawa? Kwa acha aende kwanza akachukua hela yake ya mwisho afu atarudi. Lakini yeye wanasema a good dancer knows how or when to leave the stage. Hiyo ni Khalid. Lakini pia wenye jukwaa lao pia wanatakiwa wajue muda sahihi wa kumuondoa dansa jukwaani, asije akadondoka. Watu wamezima mziki na wao nyui, dansa nenda. Kwa pale ni win-win situation.
Situation.
Ndio maana unabakia na Andambwile unamwachia Aucho. Yaani umekataa kumpa Aucho mkataba wa mwaka mmoja, wamempa Andambwile miaka
Miwili.
ila kama itakubali basi kuna science kubwa sana kwa Engineer Hersi kwenye benchi na timu yake nzima. Kuna elimu wameipata nzuri sana Spain.
Ila ni kama itakubali.
Of course siku zote huwa tunafikiria yale ambayo yanafanikiwa. Akifeli pia sio mbaya, kwa sababu kwenye kujaribu siku zote watu huwa wanakosea zaidi, kwa sababu let me mind you, Cristiano Ronaldo si ndo ana magoli mengi ulimwenguni na ndo anaongoza kwa kupiga mara nyingi zaidi off target.
Ndio.
Kwa maana anaye attempt sana ndio anayepatia mara nyingi. Mimi kwa sababu nafanya interview nyingi sana kwa wiki, umeelewa? Ndio maana watu wananiona zaidi na wanaona kile kizuri, lakini kuna siku nakuwa chini ya kiwango, si perform, ila kwa sababu tayari nishatengeneza imani kwamba nina uwezo au napatiaga, yule mtu wangu anasema ah, okay fine, siku moja moja, leo kachemka, lakini najua kesho atapatia. Sio kama naeleweka?
Unaelewa.
Yes.
Ukiangalia hiyo project ya Young Africans na project ya Wekundu wa Msimbazi, nini kilichoikwamisha Wekundu wa Msimbazi na nini ambacho kinafanya Young Africans waendelee?
Leadership, uongozi. Sasa Simba inaongozwa na nani kwenye eneo hilo? CEO ametoka Senzo, akashika Babra, akaja sijui yule wa Rwanda, sijui Burundi, akaja Imani Kajuna, sijui sasa hivi kaja nani, ndani ya miaka mitatu ma CEO 8. Wewe kule tangu ametoka Senzo kampokeza, si yuko Mtine?
Yuko mtini.
Rais si yule yule.
Yule.
Sasa huku mara rais katoka, sio tena mwenyekiti wa bodi, mara sio kampa huyu, karudi mwenyewe bodi, karudi kafanya interview, katoka sio kafanya hiki. Sasa haya mambo hayaendi hivyo bro. Project inahitaji uvumilivu, maamuzi na kujitoa na kwenda nayo sambamba. Yaani lazima ujue sisi, yani vyovyote inavyokuwa, sisi tunaenda wapi pale. There is no mission without vision. There is no mission without vision. Yaani hizo mission zenu hizo, kama hamna vision, mnataka kwenda wapi? Kwa kuhadithiana? No way. Football ni science. Yaani lazima mkubali football ni science. Mafunzo haya alienda nani? Mangungu.
Yupo try again.
Nakuuliza, Mangungu alienda wapi kwenye mafunzo? Wewe ulimuona wapi lini? Try again kaenda kusoma lini? Alienda kwenye vikao, kuna vikao na semina. Kaenda lini kwenye mafunzo? Lini umeona? Lakini Babra tulikuwa naona alienda Al Ahly, hawamkuona. Babra salituonyesha.
Kabisa.
Simba suliiona pale. Alikuwa anajifunza. Kwanza alinufaika na Senzo, alikaa na Senzo. Kwa alichota baadhi ya vitu. Umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Kuna experience tunakubali.
Kwa sababu try again na maisha ya maisha muda mrefu. Sisemi hawezi, ana uwezo mkubwa sana. Lakini lazima upate knowledge, dunia ya leo inataka nini? Sio seminar. Pata mafunzo stahiki au wekeni watu sahihi. Nimekuambia ma CEO ngapi wamepita?
Wengi sana.
Sasa hivi yuko dada eh?
Yuko Zubeda.
Huku bado yuko Mtine. Mtine ndo aliochora ile project unayoona pale Mazembe ile.
TP Mazembe.
Bro, tuendelee na swali lingine bwana, mimi sitaki matusi bwana.
Just in case tuiangalie muundo wa Young Africans,
Kwanza unajisikiaje unavyoongea hapa? Unapata majibu yako, unapata ufafanuzi, unajisikiaje?
kuna kitu naongeza kwenye tasnia.
Soma. Usichoke kusoma. Ndo haya nayoongea hapa. Mimi yani mimi na enjoy, unaona mimi ninavyo enjoy? Yani mimi na enjoy na kunywa mpaka na maji. Yani unaona kama nakula wali, afu hapa nashushia na maji. Nasoma. Mimi sio mvivu. Yani nafanya homework. Yote niliongea hapa ndo yani anaitazama hapa ndio ma CEO ngapi nimekwambia? Crescentius Magori ashakuwa CEO. Akaja Senzo, Babra, jamaa wa Burundi sio Rwanda, kaja tena Imani. Sasa hivi dada Zubeda sita. Wenzio walikuwa na Senzo, Mtine. Project alishaichora Senzo, Mtine anaisimamia, wana execute. Rais yupo pale na yeye anaendelea kujifunza. Juzi alitoka Harvard. Juzi alitoka kwa wanachokifanya wana cement kwenye mapungufu.
Harvard.
Yupo wapi Rashid Juma? Rashid Juma alikuwa anaingia gasabu Simba ya moto. Yuko wapi? Sheva Miraji. Unaona kwamba Miraji Sheva hajui mpira? Sio kweli. Sio kweli. Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Project inahitaji muendelezo, mkomae nayo. Hizi pressure za mashabiki zipo tu. Yanga imekaa miaka 4 na njaa. Mimi naiongelea vizuri Simba, nilikuwa naona inapoelekea. Lakini imekwama project yao kwa sababu imekosa muendelezo. Kwa ni jambo lolote, commitment, si ndio?
Ndio. Commitment.
Consistency na quality. Hivi vitu vya msingi. Commitment, consistency inazaa quality. Commitment, consistency inazaa quality. Class is permanent, form is temporary. Kule kulikuwa na form ndio maana ilikuwa na mwendelezo. Hapa form inaendelea. Anakubonga mara tano mfululizo. Tuendelee bro.
Tutarajie nini kwa hizi timu mbili shindani ya sasa kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao 25 26?
Msimu huu wa 25 26 utakuwa na ushindani mkubwa. Na sio kwao tu. Kama kweli Singida watampa kile Gamondi ambacho anastahili kupewa, Gamondi atakuwa challenger mzuri sana. Gamondi atakuwa challenger mzuri sana.
Mzuri sana.
Sio tu mzuri, mzuri sana. Lakini vile vile tusisahau KMC imemleta Marcio Maximo. Anapeleka mabadiliko ya tofauti, utakuwa na football ya tofauti kuanzia kwenye nidhamu. Sifa yake hapa nchini tunaifahamu. Amekuwa ni kocha aliyeleta nidhamu, wa Tanzania kuipenda timu yao ya taifa. Ana ile spirit, ana uwezo wa ushawishi, ana mamlaka, umeelewa eh? Ana mamlaka kweli kweli Maximo. Lakini vile vile tunaona Ibenge ameingia Azam FC. Yaani naona kama mnajisahau sahau hivi. Nimekutajia Marcio Maximo, nimekutajia Gamondi, amefanya vyema hapa vizuri tu, kamtia mtu 5 nchi. Gamondi, Marcio Maximo yupo. Kuna Ibenge, Marcio Maximo, lakini yupo nani? Gamondi. Lakini kuna Fadlu ambaye alikuwa na msimu mzuri sana mwaka jana. Kocha mpya, benchi la ufundi jipya, wachezaji 17 wapya. Ameweza kuwa first runner kwa maana mshindi wa pili wa ligi. Ameweza kuwa nusu finali ya FA. Lakini vile vile ameingia finali ya kombe la shirikisho barani nini?
Afrika.
Afrika. Huyu amefanikiwa. Ni bonus ametoa. Kwa sababu alikuwa anatengeneza nini timu. Amepewa mane, amepewa power, ameboresha maeneo, maana yake timu itakuwa inaendelea kuboresheka, si ndio? Nimekutajia baadhi ya wachezaji ambao wameanza msimu jana lakini wameperform. Maana yake leo watakuwa nao wameshazoea zaidi. Experience itakuwa kubwa, chemistry itakuwepo. We good.
I got.
Lakini Yanga ndio mabingwa watetezi miaka 4 mfululizo, wamedominate soka la ndani, kila kombe wanadominate wao. Upo baba, 4 years consecutive. Wameleta kocha ambaye anakuja kuendeleza hii project. Project ambayo yeye anakuja kuambiwa sisi tuna hii hapa, hii si simu hii, tunaomba tutafutie earphone gani itatufaa. Yaani tayari Yanga washatengeneza kitu kiko hapa. Unaona huko walipokitoa kilikuwa hivi, wameenda wamekikunja, wamekisogeza njui, wanataka mtu kufanya kap, Ndio maana amekuja yule kocha. Hiyo ni mwendelezo wa project. Alafu wale kina Nkana wameshakaa na Nabi, wamekeshakaa na Gamondi, Ramovic, we good, lakini Hamdi. Hawa ni potential ya taifa. Kibabage ni potential ya taifa. Kashacheza mpaka timu ya taifa. Kina Kibwana Shomari wote wamehudumu timu ya taifa wale. Kina Israeli Mwenda wote timu ya taifa wale. Mwenzao ni Dickson Job ambaye ni nahodha.
Ndio.
We good.
I got.
Sasa hivi vyote hivi vinahitaji mwendelezo. Ndio makabrasha anaokabidhiwa. Kwamba bwana sisi tuna, ndio maana Yanga wana technical director. Kule mkurugenzi wa ufundi nani?
Wekundu wa Msimbazi. Uko karibu nao sana, tusaidie.
Bro.
Kuna changamoto.
Asijui structure yao wameichoraje. Nimekwambia hivi, football ni science, inahitaji muundo. Jambo lote H2O is equal to water. Yaani hapa mimi hapa hizi hapa kamera zina lens inamulika, kunimulika mimi. Nazungumza haya maneno, kinachochukua sauti ni hii. Hii ina sumaku ambayo ni wireless, inanasa sauti kule kuingiza kuoana na ile video. Science. Wako niambia toa sauti tusikie huko, ili nisikike kule. Yani mic hizi hapa inanasa wireless kule, wazungu wale nao wanasikiza kwenye earphone, baadaye inaenda na katwa kwa YouTube, YouTube unapata bando. Yani science bro, unaona mambo haya hivi. Shehe, upo? Ndio hivyo.
Shukrani sana.
Barikiwe sana bwana wote watatu.